CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa CCM, Mzee Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Naibu Katibu Mkuu, ndugu wajumbe wa Kamati Kuu mlioko hapa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu wana CCM wenzangu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa wajumbe, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima. Napenda tu nitoe taarifa kwamba katibu mkuu wetu Mheshimiwa Kinana aliniaga na nikampa ruksa kwa ajili ya kwenda kumwatendi mtoto wake ambaye amelazwa kule Ulaya, ana matatizo ya figo. Kwa hiyo ndio maana leo hatunaye hapa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mtoto huyo aweze kupona mapema. Lakini napenda kuwashukuru wajumbe kutokana na taarifa iliyotolewa hapa kwamba wajumbe wa mkutano huu tunatakiwa tuwe 339, waliopo ni 334, ambapo ni zaidi ya asilimia 98.5. Hongereni sana. Lakini napenda pia kuwakaribisha tena kwa mara nyingine hapa Ikulu. Ikulu ni kwenu. Wenye Ikulu ni ninyi. Tembeeni kifua mbele. Ninyi ndio mlionichagua mimi hapa. Msingenichagua mimi nisingefika Ikulu. Kwa hiyo mjione mko kwenye nyumba yenu kama ilivyo nyumba ya Watanzania wote. Natambua baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu kuja hapa kuhudhuria mkutano huo. Hivyo nawapa pole kwa uchovu wa safari ndefu na nawakaribisha hapa Dar es Salaam kama nilivyosema, pia nawakaribisha hapa Ikulu. Ndugu wajumbe, kikao chetu cha leo kina ajenda moja tu: kufanya uteuzi wa wagombea nafasi ya wenyekiti wa chama chetu katika ngazi ya wilaya. Kama mnavyofahamu, tangu mwezi Aprili mwaka huu chama chetu kipo kwenye zoezi muhimu la uchaguzi wa ngazi mbalimbali katika chama na jumuiya zake. Mpaka sasa tumefanya uchaguzi katika ngazi ya mashina, matawi, kata na kwa upande wa jumuiya tumefikia hadi ngazi ya wilaya. Kati ya mashina 222,230 yaliyopitishwa katika muundo mpya wa chama, mashina 220,927 sawa na asilimia 99.4 yamekamilisha uchaguzi. Aidha, katika matawi 22,476 kati ya matawi 23,256 sawa na asilimia 97 yamekamilisha uchaguzi. Vile vile kata 3,951 tayari zimekamilisha uchaguzi sawa na asilimia 97. Na kwa upande wa Zanzibar majimbo yote 54 tayari yamekamilisha uchaguzi. Nawapongeza sana wajumbe wote kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kufanikisha chaguzi mbalimbali katika maeneo hayo niliyoyataja.
Katika jumuiya ya wazazi UWT na umoja wa vijana nako kwa asilimia kubwa tumekamilisha chaguzi katika ngazi za matawi na kata. Hivi sasa jumuiya hizo zinaendelea na chaguzi zao katika ngazi ya wilaya, ambapo kwa upande wa umoja wa vijana wamefikia asilimia 87, UWT wamefikia asilimia 90 na wazazi wamefikia asilimia 88. Mtakubaliana nami kuwa kwa ujumla chaguzi katika ngazi hizo nilizozitaja zimefanyika vizuri sana. Kasoro chache zilizojitokeza ikiwemo kutoeleweka vizuri kwa mabadiliko yaliyofanyika kwenye chama, kwa mfano swala la kuunganisha mashina pamoja na swala la kofia mbili, kuwepo kwa makundi na ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi. Lakini nafurahi kusema kuwa kasoro nyingi zilishughulikiwa na nyingine bado zinaendelea kushughulikiwa. Hivyo basi nawapongeza wale wote waliochaguliwa, aidha nawapongeza wasimamizi na wote waliofanikisha chaguzi hizo zote. Baada ya kukamilika chaguzi katika ngazi hizo, sasa tunahamia kwenye ngazi ya wilaya, hususan nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Na hii ndiyo sababu leo tumekutana hapa ili kupitisha majina ya wagombea wanaowania nafasi hiyo katika wilaya zote nchini. Nafasi ya mwenyekiti wa wilaya, kama mnavyojua na mnafahamu kuwa cheo cha mwenyekiti wa CCM wa wilaya ni nafasi muhimu na nyeti katika chama. Ibara ya 85 ya katiba ya chama imetaja majukumu ya mwenyekiti wa chama wa wilaya. Baadhi ya majukumu hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, atawajibika kuangalia mambo yote ya CCM katika wilaya. Pili, atakuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya, halmashauri kuu ya CCM ya wilaya na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya. Tatu, katika mikutano anayoiongoza, zaidi ya kuwa na kura yake ya kawaida, ana kura ya uamuzi endapo kura za wajumbe wanaoafiki na wasioafiki zitalingana, isipokuwa kwenye vikao vya chaguzi. Sambamba na majukumu hayo makubwa yaliyoainishwa kwenye katiba, ni ukweli usiopingika kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ni kiungo kwenye uongozi wa chama wa ngazi ya juu, yani mkoa na taifa, na ngazi ya chini, yani kata, matawi na mashina. Aidha, ni kiungo kikubwa katika uongozi wa serikali ambayo ina wajibu wa kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa kuzingatia mambo hayo yote, ni dhahiri kuwa nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ina umuhimu wa pekee katika chama. Kwa maana hiyo, mtu mwenye kushika nafasi hiyo anapaswa kuwa mwenye uwezo wa kiuongozi, maadili mema na anayekubalika na wanachama pamoja na wananchi wa eneo husika. Hivyo basi, wagombea lazima waakisi sifa hiyo nilizozitaja. Tarehe 27 Septemba 2017, Kamati Kuu ya CCM ilikutana kujadili majina ya watu waliojitokeza kugombea nafasi ya wenyekiti wa CCM wa wilaya. Kwa kutumia taarifa zilizopatikana kutoka kwa wanachama na kamati za usalama na maadili za wilaya pamoja na mikoa, tulipitia majina ya wagombea wote na hatimaye kufanikiwa kupata wagombea ambao tulijiridhisha kuwa wanafaa kushika nafasi ya wenyekiti wa CCM wa wilaya. Majina hayo yote leo tutawasomea hapa ili waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu muweze kuyapitia na kuyajadili kadiri mtakavyoona inafaa. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema ni siku muhimu kwa kuweka majina yatakayosaidia chama chetu. Napenda niwapongeze tena ndugu wajumbe, karibuni sana, jisikieni nyumbani. Ninawatakia kazi njema ya kuchambua majina haya, na ni matumaini yangu kazi hii tutaimaliza mapema. Ni matumaini yangu kazi hii tutaimaliza mapema.
Ili kusudi baada ya kuimaliza hii kazi, kama patakuwa na ajenda zingine za wajumbe, niweze kupata muda wa kuzungumza na ninyi. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena. Napenda nitamke wazi kwamba kikao chetu nimekifungua rasmi, na napenda kuwathibitishia wajumbe, ninyi ndiyo chama na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama. Hata vyama vingine vinayategemea matokeo mtakayoyafanya leo. Na ndiyo maana tulipomaliza Central Committee watu walianza kuweka speculation za kila aina, ni kwa sababu hawakuyajua yaliyojadiliwa. Ndiyo maana wakaanza kudodosa wakifikiri tutazungumza. Hiki chama ni imara, ni chama kilichoasisiwa tangu enzi za baba wa taifa. Tutaendelea kulisimamia taifa kwa manufaa ya taifa hili. CCM oye! Wajumbe oye! Asanteni sana.